Lakini cha ajabu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote Mo ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boxer za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai. Na ameelekeza zibadilishwe ndio ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani. Sisi tumeelewana? Kwa tukakataa kupitisha ile azimio. Hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Sisi tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?